Ajabu, ninakushukuru, ninakuinua. Mfalme wa ajabu, mafuta hii nitaibarikisha.
Sinaongea na nyinyi. Naongea na nyinyi, mimi sikai.
Mfalme wa ajabu,
Sikai.
Uko na shida wewe, keti chini.
nitaibarikisha katika jina la Yesu Kristo.
Sikai, sikai, sikai. Sikai.
Mfalme wa ajabu, wacha uwepo wako
Basi toka uende na huko.
Sikai, sikai.
uonekane. Mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu.
Nilikwambia mimi sikai.
Mfalme wa ajabu, ninakuinua, ninakushukuru mfalme wa ajabu.
Sikai hapa sikai. We, na nilisema.
Asante Adonai kwa sababu ya mapenzi yako.
Hii ni nini? Wewe umebeba nini?
Asante Adonai, maana najua umetutendea.
Umebeba nini?
Asante mfalme wa ajabu, maana najua unaponya. Asante mfalme wa ajabu kwa ajili ya huyu mtoto.
We, hii ni nini umebeba? Nataka mtoto wangu mimi.
Mfalme wa ajabu, ninakushukuru.
Wewe.
Ai, ni nini?
Hii ni nini?
Katika jina la Yesu, blood of Jesus.
Na nilisema ngoja, ngoja, hii ni nataka mtoto wangu.
Shiba, Shiba, nataka mtoto wangu.
Blood of Jesus.
Hii ni nini?
Nataka mtoto wangu.
Blood of Jesus, blood of Jesus,
Nilikwambia hawa ni waganga na
Shiba, nataka mtoto wangu.
blood of Jesus.
usikii.
Nataka mtoto wangu.
Mmenigeuka. Hii ni nini? Hizi ni nini?
Jesus, blood of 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 Jesus, blood
Nataka mtoto wangu.
Mnirudishie mtoto wangu.
of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of
Nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu.
Nataka mtoto.
Nataka mtoto wangu Shiba.
Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus.
Nataka mtoto wangu.
I call fire in the mighty name of Jesus. I call fire in the
Shiba, ulikuja hapa
Hawa
mighty name of Jesus.
gani jamani? Nataka mtoto wangu.
ndio watu mnaniletea kwa nini?
Shiba, nataka mtoto wangu. Nataka mtoto.
Hawa na hawa watu wa red ndio nilikuwa na nini?
Samuel, Samuel, nyamaza. Winnie, mtoto wako aliko hayuko mahali pazuri. Umekuwa ukiishi na mtoto ambaye sio mtoto mtu, mtoto midoli. Tapika yote, tapika yote.
Jesus. Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Winnie, je, unakiona
Blood of Jesus. Blood of Jesus.
mme wako anatoa nini mdomoni?
Jesus. Blood of Jesus. Blood of Jesus. Jesus. Jesus.
Hello my good people, how are you doing? What's trending? What's popping? Guys, if this is your first time here at Shiba Mango channel, please remember to subscribe, like the video, share na usikose kudrop ka comment hapo chini kwa sababu I always go through all of the comments that you guys write. Most are very helpful na ninashukuru sana. So it's a wonderful day that God has given unto us. Na leo nimekutana tena na Winnie. Nimealikwa na Winnie jana vile tulienda kumalizia maombi kwake, vitu zilikuwa mingi, yani unexplainable. A lot of things really happened. Hata director Mato, you can show them the environment vile inakaa. So tumejikuta tu hapa guys, tumejikuta tu hapa, but we thank God kwa maisha na tumefanikiwa kukuja kuombea mtoto wake. Kama you guys mnakumbuka, jana alikuwa ametuambia that the baby was feeling unwell, she has been unwell for quite some time, na ndio nimekuja kuombea mtoto at least kama atapata nafuu. Na umejaribu kumpeleka hosi?
Hosi siwezi mpeleka juu sina pesa ya kumpeleka hosi.
Sasa utakaa tu na mtoto mgonjwa hivyo?
Okay, nang'ang'ana tu. Nang'ang'ana tu, labda namnunulia dawa hivyo, anameza, lakini change ndio hakuna. Bado yuko tu hivyo.
Okay. So pole sana. So guys, jana kama mliwatch video ya jana, yesterday was a very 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 tough day for us, but we thank God because he always win. Our God is always a winner. He will always come through in any situation. So jana tulikuwa tumeenda kutafuta Cynthia vile tulikuwa instructed by our angels, na by good luck tukampata, lakini by bad luck guys hatukuweza kushinda hiyo vita. It was so tough. Wakatoweka kabla hatujamaliza maombi, hatukuweza kuokoa Cynthia, but let's just pray for her kwa sababu guys, a lot of things zina happen hapa nje. Yani hatuwezi ona na macho zetu za nje, tunaona tu na macho za spirit. So guys, yani anything that we record here is very real, it's very true, na it's disappointing, na yani ina disappoint tu sana, inavunja moyo sana sana sana, kwa sababu a lot of people are going through the same thing, but the devil will never reveal himself, not until you provoke him.
So guys, muliona tu vile yani shetani mwenyewe vile anatumia watu wa Mungu vibaya. Cynthia yani ako hadi na altar yake, amejitengenezea altar, ameweka mishumaa za black, anafanya sijui aje, ametoka kufanya sijui ni sacrifice ama ni nini, ako na kakasuku ameweka damu. Guys, it's very very disappointing and it's very heartbreaking. It's so sad to see the people of God going through all of this. It's so sad to see innocent souls dying, going 6 feet under day in, day out because of this thing called oh, blood of Jesus. I even don't know what to call it. Sijui kama ni cult, nitaita cult, ama ni Illuminati, ama ni yani I just don't know what to call it. I just don't have the right name to call it. Guys, mizimwi is real. Waganga wapo, wapo, wachawi wapo. Guys, if you are not praying, sometimes your life may be, yani hauelewi ni nini na happen kwa maisha yako. Unajipata tu yani maybe mtu amekufa, kuna mtu amekufa miserable death, mimba imetoka, unapata mtoto anagonjeka tu all of a sudden, ako weak na unasikia kesho yake hayupo tena. Unaona tu yani kazi yako haiendi vizuri, unapata tu accident, unapata magonjwa yaishi, vitu hazieleweki, ni mingi sana mizimu huwa zinafanya. Ni mingi sana mapepo, yani majini za bahari zinatumia watu in one way or the other. Maybe yako sio ya kuua, maybe yako ni spirit of destruction. Maybe ukienda church una distract even the priest, una distract pastor. Maybe yako yani inakuanga in different kind of ways, guys. So you must be so prayerful, very very prayerful, so that God may deliver us from this robe yenye tumefungwa nayo. Guys, tujaribu tu kujitoa. Na utajitoa aje? Seeking God is the best solution ever. Just seek for the kingdom of God. Hayo mengine yataletwa, Mungu ataleta baadaye. So the best thing to do, guys, is just seeking the kingdom of God. Just seek for God's protection. That's seek for God's sympathy. Guys, seek for God's sympathy. That's all we want. So guys, mnaona hii familia, yani Cynthia alikuja akaharibu ndoa, na si hii ndoa moja peke yake, anasema ameharibu mingi. Angalia huyu mama na huyu mtoto. Look at the situation. Mpaka wanakuja kulala. Director, ona mattress hapo chini. Surely they deserve better. But because of these evilic things evolving now in our world today, in this century, inatufikisha tu, yani mandoa zinaharibika, vitu mingi sana zinafanyika under our watch. Guys, look at this family, a very young family, just one child. You can relate my story, guys. You can relate. Pia mimi ndoa yangu imevunjika, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ameniwezesha. I'm able. At least naweza jikimu na mtoto wangu by God's grace. So guys, anything that we do, let's just try to involve God. It's not pleasing to see this young family suffering. Pole sana Winnie. I just feel so sad. I feel so, so sad seeing you in this such situation ama condition. Sasa we, Guys, I just even don't know what to say anymore. Let's just put this family into prayers. Let's just pray for them. Let God rescue. Mama, pole, utasikia vizuri. Ni moto sana. Tukimaliza tutaenda hosi uangaliwe. Pole. Wow. Just look at this beautiful child, guys. Baba ametoweka sasa. She's living as a single mother. Alitoweka sahi ni how long?
Ni 9 months.
Huh?
9 months tangu atoke.
9 months. Hiyo ni kumaanisha alitoka mwezi wa 6 ama 7.
Mwezi wa 7.
Mwezi wa 7.
Alitoka.
So how have you been surviving?
Okay, nimekuwa nikifanya tu vibarua za kufulia watu ndio tupate chakula. Juu sasa nikikaa tu kwa nyumba hakuna kitu tunaweza kula. Huko kwangu.
Director Mato, are you okay? Hiyo mlango sitaki kuguzaguzwa, sitaki distractions please. Unaweza rudisha tu please. Watu wasishinde wakituangalia, majirani.
So nimekuwa tu nikifulia watu, nikipata hizi vibarua ndogo ndogo ndio huwa nafanya juu nikikaa kwa nyumba hakuna kitu tunaweza kula.
Yeah.
And then tulifungiwa mlango juu saa hata uwezo wa kunini, uwezo wa kulipa nyumba sina. So hapa nimekuja, kuna rafiki yangu ndiye alinisaidia na hapa. Tulifungiwa nyumba, so tulikuwa hapo nje, nikamuongelesha ndio akanileta hapa. So hapa ndio tunakaa kwa saa hii. Hapa ndio nakaa na mtoto.
Mnalala hapa.
Hapa ndio tunalala.
Na mtoto mgonjwa. Mnapikia wapi hata? Juu hapa mi sioni stove, sioni jiko, sioni gas.
Huyo rafiki yangu ndio huwa anatusaidia na food saa zingine. Kama hakuna tunalala.
Kwani how long have this been going on? Kwani ulifungiwa nyumba lini?
Nyumba sahii niko na 2 months tangu nifungiwe nyumba. So tumekuwa tukihangaika hangaika tu huko nje.
So hata jana ukiniambia, oh my God. Mimi hata jana nikisema twende kwake, sikuwa najua. Kufika ndio nikashtuka. Na nikasema I can't just keep that. Lazima tuionyeshe mbele ya kamera. At least watu wajue vile mambo ziko. So guys, let's just put this family into prayers. Let's just pray for them. Kwa sababu this situation inaweza kukuta ama maybe imekukuta, ni kujua ndio bado haujajua ni nini chanzo. Mungu akikutembelea hapo ndio una get kujua, kumbe hivi vile nilikuwa naona sio kawaida. Kumbe nini? Unajua shetani akikuja anakufunga macho. The work of the devil is to steal, destroy and to kill. Kwa hivyo akikuja kwanza anakufunga mawazo, anakuiba kwanza. Akikuiba anakufunga mawazo, anakufunga macho. You don't just see anything wrong. All you can see is that mnateseka, maybe mnahangaika, life is not just the same again. But hata kukubalisha mind yako iseme ai, ama hizi si mambo za kawaida. Wewe utakuwa tu there, you will relax no, unknowingly that it's not yani a natural cause. It's a spiritual cause. So when he steals you, he destroys you. Anaharibu mipango zote, anaharibu your success, anaharibu nyota, anaharibu kila kitu. Unabaki tu wewe uko hivyo. You can't survive, yani you can do nothing, nothing. So guys, after that the devil kills completely. Sasa hapo ndio unasikianga tu usha lose hope. Wewe ukipata sawa, ukikosa sawa. Yani you are just there. You are like a dead person still living, a dead man living, just walking, meandering around. I hope you get.
These are spiritual things. So always just pray for your family. Hiki kitu kisikukute. Just pray. You don't know how many Cynthias are there. So guys, without wasting a lot of time, let's just put this family into prayers. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Rafa, ni wewe, ni wewe Rafa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe wa kupewa sifa, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Rafa, ni wewe, ni wewe Bwana, kimbilio langu ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. All shall be well in the mighty name of Jesus. Blood of Jesus, I call you right now, my Father, my Lord. I bow before you, my Father King, because you are great, you are worthy to be praised, Heavenly Father. This wonderful time, my Father King, ninaleta mtoto huyu mikononi mwako, mfalme wa ajabu. Nini?
Na nilijua tu nitawapata hapa. Mnafanya nini hapa?
Nini?
Eh? Unafanya nini hapa?
We ni nini?
Eh?
We ni nani?
Nataka mtoto wangu kwanza.
Mtoto wako ni usishike mtoto wangu na hizo uchafu zako. Usishike mtoto wangu na uchafu zako.
Uchafu gani? Uchafu gani?
Za wanawake wako ulikuwa wapi? Hizo muda wote umekuwa wapi?
Ni nini?
Usishike mtoto wangu. Usikaribie mtoto wangu.
Kwanza nimefanya uchunguzi ndio.
We usijaribu wewe.
Hawa ni kina nani wanarekodi vitu?
Usijaribu. Kina nani?
Hmm?
We.
Mnarekodi hizi ndio mnasema uko single.
Huyu ni nani?
Uko single na nimetoa hadi mahari.
Usinijaribu nini? Mahari ya nini? Umetoa mahari wapi? Wapi umetoa mahari wapi?
Nataka mtoto wangu.
Ngoja, usishike mtoto wangu na uchafu zako.
Ya, wachana na mtoto kwanza.
Usijaribu kushika mtoto wangu.
Nipatieni mtoto wangu.
Usishike mtoto wangu. Usishike We,
Nipatieni mtoto.
Wachaneni na mtoto. Mtoto ang'ang'ani wangu.
kwanza huyu mtoto wangu ni mgonjwa.
Ni nini
Hmm?
We,
mbaya?
Ni mgonjwa wapi?
usijaribu na mtoto wangu.
Mtoto wangu ni mgonjwa wapi?
Wewe unamuona kama ni mzima.
Huyu mtoto si
Hebu gusa huyu mtoto usikie vile ni moto.
Usiguze mtoto wangu.
ngoja ngoja kwanza.
Kwanza usiguze mtoto wangu na uchafu zake.
Uchafu, uchafu, uchafu nimetoa wapi uchafu?
Usijaribu. Uko kwa wanawake wako. Kwani umesahau mahali umetoka?
Wewe usinilete.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Unajua wewe ni mke wangu mwenye nimetolea mahari.
We usijaribu, mimi si mke wako.
Wewe ni mke wa nani?
Mimi si mke wako.
Wewe ni mke wa?
We, mimi si mke wako.
Ni nini?
Unajua nitakutaka.
Kwani hii muda yote? Nani? Huyu si babake. Huyu mtoto ni wangu. Si wako.
Mtoto? Ati mtoto ni wa?
Ni wangu.
Wako aje?
Kai, si mimi ndio nimekuwa niking'ang'ana na mtoto nikimlisha. Wewe ulikuwa wapi?
Si nimekuwa nikituma pesa ya rent.
Ukituma wapi? Labda umekuwa ukituma huko kwa kina
Kwanza hii
Pesa ya rent na hii nyumba
Cynthia.
nyumba kwanza inakaaje?
imefungwa.
Mmeuza vitu zangu zote ama?
Tumeuza vitu zako.
Hii nyumba si kuacha hii nyumba ikiwa hivi.
Tumeacha vitu zako wakati mlango nyumba ilifungwa. Wewe ulikuwa wapi wakati nyumba yako ilikuwa inafungwa?
Ilifungwa na nakuanga nikilipa rent.
Pole mama, pole.
Unakuwa ukilipanga wapi?
Kila kitu itakuwa sawa.
Unalipa nani?
Nimekuwa nikilipa. Huyu mtoto mmesema huyu mtoto nini mbaya na mtoto?
Usijaribu kushika mtoto wangu. Usikaribie mtoto wangu.
Ni nini mbaya? Sisi ni watu wazima, mkae chini tutengeneze maneno.
Usijaribu kushika mtoto wangu. Hata asikae chini, hii nyumba si yake. Asikae chini.
Hii maneno ya kutembea na waganga kwanza nimekuwa nikisikia.
Usijaribu kushika.
Nani mganga?
Kwanza yeye ndiye anatembea na waganga.
Nani mganga?
Ona vile amefanya mtoto wangu.
Huyu si mganga.
Mimi ni mganga?
Ni nyinyi mmefanya mtoto wangu hivyo juu nyinyi ndio mnatembea na waganga.
Huyu si mganga.
Usijaribu kusongea mtoto wangu.
Hebu kwanza nikae chini nisikie.
Hey, yes.
Unaleta waganga unanizungushia mtoto, sasa unaniambia mtoto ni mgonjwa. Niliacha
Unaita mtumishi wa Mungu mganga wakati wewe ndio umetoka kwa waganga wako.
Unajua unaweza pata laana wewe.
laana. Unanila
Mimi ni mganga.
mtoto wangu niliacha akiwa mzima hapa.
Ehe.
Umezunguka na waganga, sasa mtoto hasikii vizuri.
Unajuanga anakula nini? Mtoto kama akuli anaweza kuwa aje mzima? Anaweza kuwa aje mzima? Unajua anakula nini?
Kukula.
Ehe, anakula nini huyu mtoto?
Si nimekuwa nikituma pesa ya chakula kwa hii nyumba.
Unatumia nani? Labda unatuma kwa hao wanawake wako lakini si hapa.
Hebu ngoja kwanza.
Usijaribu, usinijaribu, usishike mtoto wangu, usikaribie mtoto wangu.
Ama hao ndio watu wananiharibia nyumba, si ndio? Ndio unaleta mtu ananiharibia nyumba kwa hii.
Wanakuharibia nyumba aje? We, usijaribu kushika mtoto wangu. Wanakuharibia nyumba aje?
Kwanza mimi nataka mtoto wangu akiwa mzima.
Mi hata nimejuana na Winnie. Jana ndio tumekutana na Winnie. Sasa mi ukiniita mganga sikuelewi.
Nimekuwa nikifanya uchunguzi hapa na kuambia mara bibi yako kwa YouTube anasema ako single, hajawahi olewa.
Kwani
Na mimi nimetoa mahari.
Niko single. Si niko single.
na kama umetoa mahari umeenda, sasa nimeambiwa uko 9 months haujaonekana nyumbani kwako. Ulikuwa wapi for that 9 months?
Kuonekana si issue. Issue ni mimi kuona na
Do you support? Do you provide?
kwanza nimekuwa nikilipa nyumba, natoa chakula.
Ukilipa nyumba gani na nyumba imefungwa?
Mi sijui pesa anapeleka wapi. Pesa hii ni nani analipa nyumba?
Umekuwa ukilipa nyumba? Unalipanga nani nyumba?
Nani analipa hii nyumba?
Unatumia nani pesa? Mimi ama mtu mwingine?
Ni nani analipa hii nyumba?
Wewe
Hii nyumba ni yako in the
Kwa
kuna hii nyumba
first place.
hivyo wanaume wako hao wenye huyu mama, huyu mganga ndiye anakuconnect na wanaume wengine.
wanaume wangu. Wakati wewe unazunguka na wanawake. Wewe unazunguka na wanawake, umefanya mtoto wangu hivi, unasema
Wanawake.
Mato, Mato, unaweza zima hizo kamera tafadhali tu
wanaume.
Unajua mi kwanza zima hizo vitu, zima hizo vitu.
hizi.
Vitu gani azime?
Zima hizo vitu juu.
Azime vitu. Azime.
Si kamera tumekomboa, hebu msivunje kamera nyinyi.
Ngoja wewe.
Tumekomboa hii kamera.
Usijaribu kushika nini yangu.
We.
Mato, hebu zima hizo kamera uziweke.
Wewe.
Sina pesa ya kununua kamera mpya mimi.
Ngoja.
Viki, nataka familia yangu.
Usijaribu. Familia yako ni kina nani?
Nataka mtoto wangu akiwa hai.
Mtoto wako ulimwacha lini? Ulimwacha lini? Ndio nakuuliza. Ulimwacha lini mtoto wako?
Hebu nisongee, nisongee.
Nikusongee wapi? Usikae hapa, hapa pia si kwako.
Nisongee.
Kiti usikalie, si yako.
Mwache tu akae kama nataka kukaa.
Akae afanye nini hapa kwangu?
Akae atulie. Akae atulie.
Kwa hivyo hawa ndio wamefanya sasa hii hatuwezi sikizana kwa hii nyumba.
Kina nani wamefanya hivyo?
Na umetoka wapi?
Si ni wanawake wake ndio wamefanya hivyo.
Mi nimekuwa nikiwafuata, nimekuwa nikifuatilia stori zenu.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Ulikuwa unafuatilia wapi stori zetu? Ulikuwa unafuatilia wapi stori zetu?
Pesa ya matumizi natuma uonekani kwa nyumba.
Na ajibu hiyo swali, umekuwa ukitufuatilia wapi?
Kwanza
Mimi ni mganga aje?
si wewe.
Nakuja kuombea mtoto wako unaniita mganga. Bibi yako anafungiwa nyumba. Anakaa kwa nini? Hii ni room tu hii, hata si nyumba. Ukiwa wapi? Under your watch. Umekuwa wapi to support your child in the first place? Unajua hawa watu wako wanakula nini?
Sikiza.
Unajua wanavaa nini for hizo months umeenda?
Sikiza. Wanaweza ishi bila mimi kweli? Waulize kama situmii, siwatumii pesa ya matumizi.
Unatumia nani pesa? Kwanza wewe jana ulinipata nikiwa nakaa aje?
Hebu toa simu yako tuone minute statement.
Hata simu hana, ameacha huko kwa wanawake wake.
Hata juzi juzi hapa ndio nimetoa pesa ya matumizi hapa. Sasa unaniambia mimi sikusupport.
Ulipatia nani? Ulipatia nani pesa? Huyu ni kama amechanganyikiwa.
Hata mimi nimeona hivyo.
Unaona? Huyu ni kama amechanganyikiwa huyu.
Yaani mnataka kuniambia mimi sijawahi walisha, sijawahi walipia nyumba.
Utulishangi, ona vile tunakaa, ona vile mtoto anakaa. Wewe unajua mtoto wako ni mgonjwa.
Huyu mtoto si mgonjwa. Inaweza kuwa hata ni njaa.
Njaa?
Iko wapi chakula umekuja nayo?
Hujapikia mtoto kuanzia asubuhi.
Wapi chakula? Ama wapi pesa ya kununua chakula?
Mi chakula nimekuwa hiyo chakula yenyewe hata sijui nimekuwa nimebeba chakula, I think nimeachia rafiki yangu mwingine hapa tukule.
Blood of Jesus.
Unaona? Ameacha chakula wapi? Huyu ni kama amechanganywa ama amerogwa na hao wanawake wake.
Hapana, mi niko normal.
Umerogwa.
Kitu nataka nipe mtoto.
Uko normal aje? Mtoto unakupea kama nani? Mtoto siwezi kukupea mtoto wangu. Mtoto wangu huendi mahali na yeye.
Hii nyumba inakaaje? Hii nyumba inakaaje?
Kwani hii nyumba ni yako?
Hapa ni kwa nani?
Yaani wewe umerogwa hata huwezi jua kama hapa si kwako.
Unajua
Blood of Jesus.
sasa unanisikianga tu kwa nini? Nishawahi kutoka kwenu.
Sitaki vita haki. Vita nayo hapana.
Kwani sitaki kusikianga?
Vita nayo hapana.
Kwanza acha kurekodi hizo vitu wewe.
Mato, nimekwambia uzime hiyo kamera. Nimekwambia uzime hiyo kamera.
Tutakosana na hawa
Mato, uzime hiyo kamera. Haya.
Wewe shida yako ni gani wewe?
hawa ndio watu
Hii nyumba
Umekuja kutuletea
mnazunguka nao.
imewaka moto.
shida na hii nyumba hata si yako.
Hii ni nyumba nani?
Hii nyumba si ya kwako. Hebu angalia hii nyumba vile inakaa.
Nani analipa hii nyumba?
Mato, mimi nimekwambia uzime hiyo kamera. Nishasema. Kitu iki happen, mimi siyuko.
Hizo vitu kwanza hizi vitu mnapeleka wapi?
Kwa umezima ni sawa.
Azime nini?
Wacha tuombee mtoto.
Hizi vitu mnapeleka wapi?
Kwani wewe ulikuja na wao?
Daddy, kaa chini. Acha tuombee mtoto kwanza, at least joto ipungue kidogo. Baba, naomba tu utulivu. Sawa?
Sasa maombi ndio itakuponyesha huyu mtoto.
May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heavens come down. May the Spirit of the Lord Tunakushukuru, tunakuinua maana wewe ni mkuu. Asante Adonai, maana umeniwezesha kufika mahala hapa siku hii ya leo. Mfalme wa ajabu, nimekuja mahali hapa kwa sababu ya mtoto huyu. Mfalme wa ajabu, nimekuja hapa kwa sababu ya familia hii.
We, hizi ni nini zinaendelea kwa hii nyumba?
Mfalme wa ajabu, tuongoze, utamalakishe katika jina la
Nini zinaendelea kwa hii nyumba? Mimi siamini hao.
Hebu nyamaza.
Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa katika jina la
Hebu funga mdomo.
Hapana, hapana.
Yesu. Spirit of confusion
Funga mdomo mtoto aombewe.
We.
zimeshindwa katika jina la Yesu.
We, hebu kaa chini, funga mdomo mtoto aombewe.
Nyumba hii ninaibarikisha katika jina la Yesu.
Keti chini.
Nyumba hii ninaibarikisha katika jina la Yesu.
Kaa chini.
Hakuna magombano tena, hakuna magombano tena katika nyumba hii. Mfalme wa ajabu, mtoto huyu ninamleta mikononi mwako. Mfalme wa ajabu, ukamwezeshe katika jina la Yesu, ukamponye katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza zimeshindwa katika jina la Yesu.
Hizi ni nini zinaendelea hapa? Hizi ni nini mnafanya kwa hii nyumba?
We, usikae chini uombe.
Kila nguvu za giza zimeshindwa katika
Hapana,
Kaa chini mtoto aombewe.
jina la Yesu.
mimi naombewa ni nini mbaya na
Kaa chini mtoto aombewe.
Baba Adonai, mfalme wa ajabu, ninagusa huu mtoto.
naombewa nini mbaya kwa hii nyumba? We, hebu nyamaza.
Mfalme wa ajabu, nitakapochanganya
Nyamaza kwanza.
We
maji haya ambayo
Nyamaza kwanza.
kaa chini mtoto aombewe.
umenibarikisha
Sikai, sikai.
Kaa chini.
na the
Sikai.
Kaa hapa
anointing oil, my Father,
Mimi
chini.
my Lord, najua
sikai.
Basi baki ukiwa
Sikai.
umenipatia mamlaka, mfalme wa ajabu, umenipatia nguvu, mfalme wa ajabu.
umesimama hivi. Kaa.
Sikai, sikai, sikai chini hata kidogo.
Mimi ni mwana wako, nitakapotamka, mfalme wa ajabu,
Hebu nyamaza. Nyamaza, nyamazeni kwanza,
We keti chini.
yote utatenda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
nyamazeni kwanza.
Mtoto apate kuponwa katika jina la Yesu, apate kupona katika jina la Yesu.
Hizo ni nini unapatia mtoto?
Blood of Jesus, blood of Jesus.
Hizo nini unanipatia mtoto?
Adonai, mfalme wa ajabu, ninakushukuru, ninakuinua. Mfalme wa ajabu, mafuta hii nitaibarikisha.
Sinaongea na nyinyi. Naongea na nyinyi. Mimi sikai.
Mfalme wa ajabu,
Sikai.
Uko na shida, we keti chini.
nitaibarikisha katika jina la Yesu Kristo.
Sikai, sikai, sikai. Sikai.
Mfalme wa ajabu, wacha uwepo wako
Basi toka uende na nilikuwa.
Sikai, sikai.
ukaonekane. Mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu.
Nipatia mimi sikai.
Mfalme wa ajabu, ninakuinua, ninakushukuru mfalme wa ajabu.
Sikai hapa sikai. We, na nilisema.
Asante Adonai kwa sababu ya mapenzi yako.
Hii ni nini? Wewe umebeba nini?
Asante Adonai, maana najua umetutendea.
Umebeba nini?
Asante mfalme wa ajabu, maana najua unaponya. Asante mfalme wa ajabu kwa ajili ya huyu mtoto.
We, hii ni nini umebeba? Nataka mtoto wangu mimi.
Mfalme wa ajabu, ninakushukuru.
We, wewe.
Ai, ni nini?
Hii ni nini?
Katika jina la Yesu, blood of Jesus, blood of Jesus.
Na nilisema ngoja, ngoja, hii ni nataka mtoto wangu.
Shiba, blood of Jesus.
Shiba, nataka mtoto wangu.
Hii ni nini?
Nataka mtoto wangu Shiba.
Blood of Jesus, blood of Jesus,
Nilikwambia hawa ni
Shiba, nataka
blood of
waganga na usikii.
mtoto wangu.
Jesus.
Nataka mtoto wangu.
Mmenigeuza. Hii ni nini? Hizi ni nini?
Jesus, blood of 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 Jesus, blood
Nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu.
Mnirudishie mtoto wangu.
of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of
Nataka mtoto wangu. Nataka mtoto wangu.
Nataka mtoto.
Nataka mtoto wangu Shiba.
Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus.
Nataka mtoto wangu.
I call fire in the mighty name of Jesus. I call fire in the
Shiba, ulikuja hapa
Hawa
mighty name of Jesus.
Kenya nataka mtoto.
ndio watu mnaniletea kwa nini?
Shiba, nataka mtoto wangu. Nataka mtoto.
Samuel,
Na hao watu wa red ndio nilikuwa na nini?
Samuel, nyamaza. Winnie, mtoto wako aliko hayuko mahali pazuri. Umekuwa ukiishi na mtoto ambaye sio mtoto mtu, mtoto midoli. Alilishwa chakula cha kiroho, na hapo alipolishwa ndio mtoto wako alitoweka na kuenda. Mtoto wako yuko chini ya bahari Mombasa. Kwa hivyo Winnie, huyu sio mtoto wako ambaye umekuwa ukiishi na yeye. Nitakuelekeza mahali mtapata mtoto wenyu. Mtoto wenyu aliibiwa kwa sababu waliona mtoto ana nyota, nyota inayong'aa sana, nyota inayong'aa sana. Wakamchukua waende wakamlishe vyakula vya kiroho, vyakula vya kizimu, vyakula visizofaa. Mtoto wenyu anaonyeshwa mambo ambayo yasiyo sawa kabisa. Atafundishwa kufanya rituals. Mtoto wenyu atakuwa anatumwa missions za kudestroy, za kucause accidents kwa barabara. Mtoto wenyu atakuwa anatumwa kuconfuse watoto wengine wakiwa shuleni. Mtoto wenyu atakuwa anafanya vitu zisizofaa hata kidogo. Na mtoto wenyu alikuwa na nyota sana. Kwa hivyo usifadhaike. Mtoto wenyu mahali aliko nitawapeleka, yuko chini ya baharini.
Alimpatia vyakula visizofaa. Vyakula hivyo Cynthia alitoka nazo chini ya bahari. Kwa hivyo alipompatia mtoto wako chakula, hapo ndipo mambo yote yaliharibika. Na mtoto wako anaanza kugonjeka kwa sababu anasikia soli yake ikitetemeshwa mahali aliko. Maombi ambayo tulifanya jana yamefanya akalemewa, hata hawezi kucheza tena. Mahali mtoto wako aliko sio mahali pazuri hata kidogo. Huyu mume wako hayuko sawa. Huyu mume wako pia alilishwa chakula isiyofaa, na ndio maana unaona kama amepagawa, anakaa kama mtu ambaye akili yake haiko kamilifu. Na sasa hivi nitakurejeshea mume wako, nitakusaidia kwa kila namna mimi ninaweza. Ameita Shiba mchawi, lakini amesamehewa kwa sababu sio yeye ambaye anaita Shiba majina. Kwa hivyo uambie Shiba ajitayarishe, maana vitu ambavyo vinaenda kufanyika hapa sio vitu vya kawaida na sio vitu vya mchezo. Sasa mme wako vitu ambavyo alikula anaenda kutapika sasa hivi. Tapika yote. Tapika yote.
Jesus.
Tapika yote.
Jesus. Jesus.
Tapika yote.
Jesus. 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 Jesus.
Atakuwa sawa. Tapika yote.
Jesus.
Tapika yote.
Blood of Jesus.
Winnie, je, unakiona?
Blood of Jesus. Jesus. Blood of Jesus.
Mume wako anatoa nini mdomoni?
Jesus. Blood of Jesus. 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 Jesus.
Tapika yote.
Jesus. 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 Jesus.
Tapika yote.
Blood of Jesus. Blood of Jesus.
Toa ya pili.
Jesus. Jesus.
Toa ya pili.
Jesus. Jesus. Jesus.
Toa ya tatu sasa na ya mwisho.
Jesus.
Tapika yote.
Jesus. Blood of Jesus.
Kuanzia sasa mume wako Winnie atarudi sawa.
Jesus. Blood of Jesus. Jesus.
Hivyo ndio vifungo ambavyo vilikuwa vimemfunga.
Jesus.
Hangeweza kustahimili familia yake.
Jesus.
Hangeweza kuangalia.
Jesus.
Spirit of confusion ingemfuata maisha yake yote.
Jesus.
Shukuru Mungu. Omba. Omba Winnie.
Ninakushukuru.
Omba.
Ninakushukuru Mungu.
Omba.
Katika kila janga Baba. Ninakushukuru Mungu kwa kumenirudishia familia yangu. Ninakwambia asante Baba. Umetenda wema Mungu. Nakwambia ni asante. Asante Baba mwenye neema. Asante Mungu mwenye uwezo. Asante Baba kwa kila kitu. Asante kwa kurudisha familia yangu. Asante Baba. Nakurudisha shukrani Mungu. Ni wewe Baba. Nakwambia ni asante. Asante Mungu mwenye neema. Asante Mungu mwenye uwezo. Asante Mungu mwenye neema kwa kurudisha familia yangu. Asante Baba mwenye neema. Asante Mungu mwenye uwezo. Kurudisha familia yangu.
Nini mbaya? Nini inaendelea?
Asante Mungu mwenye
Nini nimefanyika? Ni nini?
Nini mbaya hapa?
Ni nini nimefanyika?
Nini inaendelea kwa
Hizi ni nini?
Asante Baba.
Nini? Blood of Jesus, blood of Jesus. Winnie, Winnie, Winnie ni nini? Hizi ni nini? Usikanyage, usikanyage. Oh, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Oh, Holy Ghost fire. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Fire in the mighty name of Jesus. Oh, Holy Ghost fire, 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 Holy Ghost fire. Blood of Jesus. Hii ni nini? Blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. Kai. Blood of Jesus, blood of Jesus.
Oh my God, oh my God.
Asante Baba.
Mato, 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 hizi ni nini?
Asante Baba.
Oh my God. Zimetoka wapi? Wini hizi vitu zimetoka?
Ametapika.
Ati ametapika.
Ametapika. Asante.
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. The devil is a liar. The devil is a liar. Blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus. Oh my God.
Asante Baba.
Oh my God. Hey, Yesu, ninakushukuru, ninakuinua maana wewe ni mkuu. Asante mfalme wa ajabu, asante Adonai. Asante kwa ukuu wako, asante kwa uaminifu wako mfalme wa ajabu. Asante maana unatenda mfalme wa ajabu. Niko na wingi wa shukrani mfalme wa ajabu. Ninarudisha shukrani mfalme wa ajabu. Asante kwa kumponya ndugu yetu mfalme wa ajabu. Nguvu zote za giza zimeshindwa katika jina la Yesu. I bind each and every demonic spirit, each and every demonic spirit, my Father, my Lord, each and every altar, my Father, my Lord, zote ninaziteketeza katika jina la Yesu. Mfalme wa ajabu, wakati huu ninaombea yule mtoto mdogo mahali aliko, mfalme wa ajabu, ukamfunike na damu yako. Ninasema ni asante, maana najua mfalme wa ajabu utatenda na umetenda. Asante mfalme wa ajabu kwa sababu ya familia hii. Asante mfalme wa ajabu kwa kuwa reunite this family, Heavenly Father. King of Kings, may you please be glorified, Heavenly Father. May you be glorified in the mighty name of Jesus. May you be glorified in the mighty name of Jesus. Each and every spirit, each and every spirit, my Father, Lord, I bind them in the mighty name of Jesus. I cast them in the mighty name of Jesus. Each and every demonic spirit, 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 each and every altar, each and every altar. Right now, I bind them in the mighty name of Jesus. Blood of Jesus, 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 blood of Jesus. Holy Ghost fire, Holy Ghost.